Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Familia ya marehemu Limbu Kazilo ambaye alikuwa ni mkulima na mkazi wa mtaa wa Kilulu wilayani Bariadi mkoani Simiyu imegoma kuzika mwili wa kijana wao huyo baada ya madai ya kuwa jeshi la polisi limehusika na kifo cha kijana wao. Kwa mujibu wa ndugu wa familia hiyo, wamesema ya kwamba usiku wa Disemba 29 mwaka 2023 majira ya saa 7 usiku, askari wa jeshi la polisi walifika nyumbani kwa Kizilo na kumchukua wakiwa na silaha, jambo ambalo lilipelekea baadaye kupatikana kwa taarifa za ndugu yao kupoteza maisha, huku familia hiyo ikisema haiko tayari kupokea na kuuzika mwili wa ndugu yao, kwani bado hawajui chanzo kilichopelekea ndugu yao kupoteza maisha.
Tarehe 30 majira ya saa 7 usiku tulivamiwa na maaskari. Waliingia wakiwa wanamtafuta Limbu. Nyumba ya kwanza waligonga wakamkosa. Ile nyumba ya bibi walienda kuiwekea komeo nje. Bibi hakuweza kutoka nje. Wakaenda kwa Limbu wakampata. Baada ya kumpata hapo wakampatia pingu. Wakaanza kumshambulia. Walimtoa pale nje wakaanza kumshambulia. Alipigwa, alipigwa yani mpaka akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini pale washindwa kumchukua. Akaambiana sogeza hilo gari. Baada ya kusogeza gari, maaskari hao wakaanza kanyage hapo. Baada ya hapo katoka askari mmoja alikuwemo ndani, akasema sio hivyo, simgonge, chukua tu tuweke humo ndani. Walibishana wao askari hapo, wakaanza kugombana. Baada ya hapo wakaelewana. Limbu alipakiwa kwenye gari wakaondoka. Kesho yake tulifuata kituoni kwenda kumuona. Tulikuta Limbu hali yake haiko sawa. Kwa kuwa alikuwa na mwenzake, tukamwambia hivi, kwa nini huyo amelala? Mwenzake akasema labda yale maumivu bado anayo. Basi kwenye kituo hapo tuliondoka tukarudi nyumbani. Jumapili yake tulirudi tukamkuta Limbu hali yake sio sawa. Askari tukasema jamani, tusaidianeni hapa tumpeleka angalau akapate huduma. Maanake alikuwa hoi, hata kuongea hamna, hata kukuangalia tu hamna, yaani alikuwa hoi kabisa. Maaskari wakasema hatuna leo hakuna gari ya kuchukua mtu hapa, labda tafuteni mafuta mnyweshe mpeleke hospitali. Sisi tulikuwa wanne, wawili tukasema haya, kama mmekataa tuchukue hatua. Nadhani tuliondoka kwenda kwa mkuu wa wilaya, hatukumkuta, tukaambiwa yuko safarini. Baada ya hapo tulirudi. Tulipofika pale barabarani tukaiona hii gari ya polisi ikiwa ikembeba na wale tuliowaacha wenzetu pale wanaelekea hospitalini. Baada ya hapo tukafuata kule hospitalini tukakuta ameshaanza matibabu. Baada ya matibabu ya kuanza, muda ulipofika Kwa kutolewa humo tukasema sisi hatuwezi kukaa humu, tutafute mtu mwanaume wa kuja kumsimamia. Na tulitafuta kweli, alikuja akamsimamia, tukaondoka. Kesho yake tarehe 1 tukarudi, tukamkuta yani yuko hivyo hivyo, hana hali ya kubadilika. Tulifanya uchunguzi, hapa tutasaidiwaje? Labda tutafute, tuende tena kwa kiongozi wetu huyu mkuu wa wilaya. Tulirudi ili kupata msaada, hatukumkuta. Tukaambiwa leo anakuja, yuko safarini, yuko Mwanza, amefuatwa na gari. Maana yake alisafiri kwa ndege, yuko Mwanza sasa amefuatwa. Napo tulikosa msaada kwa kuwa hatukuwa na uwezo, tukarudi. Tuliporudi anaendelea tu na matibabu hivyo hivyo. Ile tarehe ya 2 Limbu ikamkuta mauti saa 2 ya usiku.
Tatizo hili lilitokea tarehe 30. Askari walitoka hapa mpaka mtaa wa Kilulu wakiwa na gari aina ya Noah, wakaenda mpaka mtaa wa Minene, wakafika na gari pale, wakaungana na raia wa huko Kilulu, wakamusha marehemu na kuanza kushambulia. Walishambulia ule mwili mpaka alipozidiwa, fahamu zikawa zimemuishia. Akambeba kwenye Noah, wakamleta kituo cha polisi. Tarehe 30 dada zake wakafata, wakakuta marehemu amezidiwa, wakashauri apelekwe hospitalini, lakini kituo cha polisi kikasema kwamba hakina uwezo, gari hazina mafuta, labda watoe wao mapesa ya kununua mafuta. Ndipo hapo wale dada zake wakarudi, wala hakuweza kula kwa vile alikuwa hajiwezi. Tarehe 31 ndio wakarudi tena, ndio polisi wakachukua uamuzi wa kupeleka wapi mwili kwenda kupata matibabu. Akiwa hai anapumua kidogo, lakini hali yake iko tabani, hajiwezi kula wala nini. Akaanza kutibiwa ile tarehe 31. Tarehe 1 hali yake ikawa mbaya zaidi. Tarehe 2 saa 3:30 usiku ndio mauti ya yule marehemu ikamkuta, akawa amefariki. Lakini alipofariki pale pale, ndugu tukaomba PF3 lakini haikupatikana, au tukaomba vielelezo vyovyote vya yule marehemu kufa havikuweza kupatikana. Ile tarehe 2. Tarehe 3 wakaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akampigia daktari wa wilaya, naye daktari wa wilaya akakiri kwamba wewe marehemu amekufa katika mazingira hayo, kwamba lakini mkuu wa wilaya alitoa maamuzi kwamba tuelewane na polisi kwa majadiliano kamili, waelewane. Lakini tukarudi hapo kituo cha polisi kwa Saidi, hatukuweza kuelewana mpaka jana tarehe 5 tukafikia maamuzi ya kwenda kuona ule mwili wa marehemu na kwenda pia kufuatana na uchunguzi, tumwangalie marehemu kama ana makovu au hana. Na kweli tuliingia ndani tukiwa na madaktari wa upande wa ni surgical officer, naona wale kuthibitisha ule mwili kama haukuzuliwa, lakini tuliangalia mwili kweli una majeraha Na alikuwa anatoka damu puani na mdomoni, na makovu au majeraha yalikuwa mgongoni na hapa kifuani amepigwa, na hapa kwenye upande wa nani kiuno hapa karibu na matako amepigwa, na hapa kidogo amechomwa na kisu kikali, na hapa sijui amechomwa na singe. Basi kwa hali hiyo, maamuzi ya daktari alisema kwamba yale majeraha hayawezi kusababisha marehemu akafa, na ndio sisi wanaukoo tukaamua kwamba basi tusitishe hilo zoezi. Wao wenyewe waliopima wale wakasema kwamba la sisi hatuna uwezo zaidi wa kupasua marehemu huyu, mpeleke Bugando kwa uchunguzi zaidi, kule kuna vifaa, kuna madaktari bingwa. Tukasema hapa kuna hospitali ya rufaa, wakadai kwamba hamna mabingwa wa kuweza kupasua katika kanda hii ya Ziwa. Iko wapi? Bugando Mwanza na Muhimbili Dar es Salaam na KCMC Moshi. Sisi kama wanaukoo tulirudi hapa tukakaa, na leo hii tumefikia hitimisho kwamba basi ule mwili upelekwe wapi? Ukafanyiwe wapi? Huko Bugando. Na leo hii tumeambiwa kesho kutwa Jumatatu ndio mwili tutasafirisha kwenda wapi? Kwenda Bugando kwa ajili ya hitimisho la nani, la kufanyia uchunguzi ule mwili.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu ACP Edith Swebe amekiri kuwepo kwa tukio hilo, ambapo amesema tukio hilo limetokea usiku wa Disemba 29 mwaka 2023 saa 7 usiku, ambapo marehemu alikuwa akituhumiwa kufanya mauaji ya Masanja Kidana, ambapo jeshi la polisi limekuwa likimtafuta kutokana na tuhuma hizo. ACP Swebe amesema kuhusu kifo cha marehemu baada ya familia kugoma kupokea mwili wa ndugu yao, madaktari wanaendelea na uchunguzi katika hospitali ya Bugando Mwanza, na utakapokamilika watatoa chanzo cha kifo chake.
Mtu huyo alikamatwa usiku wa tarehe 29 mwezi wa 12 2023 na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya Masanja Kidana, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu kwani alitoroka baada ya kutekeleza mauaji hayo. Wataalamu wa uchunguzi wa maiti, pathologist, wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake ili hatua zingine za kisheria zifuate kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Na kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.